Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Wazamani Acoustic Session, nipende kukaribisha ni Ijumaa yetu pendwa ya mwanzo wa mwaka. Tunamshukuru Mungu ametufikisha hapa tulipo. Tumefanikiwa leo kutembelewa na mgeni atakayeenda kujitambulisha, lakini nikukumbushe kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Joshua Ibrahim Rioba. Nimefurahi sana kujumuika pamoja katika kipindi hiki cha Wazamani Acoustic Session. Na siku ya leo nitaenda kuwabariki kwa wimbo unaenda kwa jina la Shukurani. Nimeamua kufanya wimbo huu kwa sababu ya mengi ambayo Mungu ameniepusha nayo na kunisaidia kuvuka mpaka kufikia huu mwaka mwingine 2023. Kwa hiyo kwangu nimeona ni kama sehemu ambayo naweza nikaleta shukrani kwa Bwana kwa muujiza alionitendea. Karibu sana.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu mimi sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, maana hata nikiwa nasali unajua na maanisha. So kama eti nilitenda wema kwa kujilinganisha na matendo yako makuu, mimi Mungu ningekulipa nini? Uliponitoa ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba, hata shukurani zangu ni kwako, shukurani zangu kwako, hata shukurani zangu ni kwako, shukurani zangu, asante Baba. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilitukanwa kwa dharau, wakasema kwisha habari. Kuna kipindi nilikufa, nikawa mifupa inayotembea. Ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma sitasahau wema wako we Baba, ni kwako shukurani zangu ni kwako, hata shukurani zangu ni kwako, shukurani zangu, asante Baba. Ninakushukuru kwa wema, ninakushukuru kwa ushindi. Wema wako kwangu Baba ni mkuu sana. Asante.
Ni imani yangu umebarikiwa na ujumbe mzuri ulioletwa kwako na kaka yetu Joshua. Vipindi hivi vina mwendelezo kila Ijumaa jioni, vinaletwa kwako na Wazamani Acoustic Session. Karibuni sana Ijumaa ijayo, usahau kusubscribe, kucomment na kushare. Host wako wa siku ya leo naitwa Ella. Baki hapa hapa Wazamani Acoustic Session. Bye.